Mengi yamejitokeza upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo jana alikuwa akisubiriwa kwa hamu kubwa ni mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti, tunatumia hivyo hivi sasa, Try Again, ambaye alitangaza rasmi kuweza kujiuzulu katika nafasi hiyo na akizungumza mengi kwamba yuko tayari kuweza kushirikiana na uongozi kwa sababu bado atasalia kuwa mwanachama hai na mpenzi wa mpira wa miguu huu ambao wa wekundu wa Msimbazi Simba. Amezungumza hicho, lakini moja kati ya kitu ambacho alikiomba ni alimuomba Mohamed Mo Dewji ambaye alikuwa mwenyekiti wa zamani ambaye alimteua yeye Salim Try Again kuweza kurejea katika nafasi yake. Na Salim Try Again alisema hivyo akitamani Mo Dewji aweze kurejea na kuliendesha gurudumu hilo la wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini baada ya hapo Mo Dewji alitangaza kupitia peji yake pamoja na peji ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba baada ya masaa mawili atazungumza, ana mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki, wanachama pamoja na wadau wa mpira. Na Mo Dewji aliweka wazi muda ulipofika kwamba amerejea rasmi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia aliweza kumteua Salim Abdalla Try Again kuweza kuwa mjumbe wa bodi, kumtoa baada ya kutoka katika wenyekiti, bali alimpa nafasi tena ya kurejea kama mjumbe wa bodi. Maswali yamekuwa mengi zaidi kutoka kwa mashabiki mbalimbali kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Mo kumrejesha tena Try Again katika uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanatamani Try Again aondoke mazima katika nafasi yoyote pale kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taarifa ndio hiyo, Mo Dewji ametangaza rasmi kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanarejesha Simba katika nafasi yake au katika makali yake ambayo ilikuwa nayo miaka 4 nyuma iliyoweza kupita, ambao walikuwa wakifanya vyema zaidi na kufanikiwa kuchukua mara 4 mfululizo kombe la ligi kuu soka Tanzania bara kwa misimu hiyo ya nyuma. Baada ya Mo Dewji kutoka hapo, mambo akawa mazito zaidi, na alivyosalia kuwa rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Simba, mambo kwa upande wa Simba yakaenda ndivyo sivyo. Hivyo ameweka wazi kurejea na kufanya makubwa na kuhakikisha kwamba wanairejesha Simba katika nafasi ambayo ilikuwa nayo katika umiliki wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini zaidi michuano ya kimataifa.